Tuendelee kuzihesabu nyota katika siku nyingine nzuri sana ya makala mazuri ambayo anaandaliwa na Dr. Imani Mandoto, ambaye yeye miongoni mwa jukumu lake kubwa ni kukutibia pia kuhakikisha nyota yako inazidi kung'ara. Ule mvuto wa nyota yako kama ilipotea, basi yeye atahakikisha kabisa kwamba kwa kutumia tiba zake nzuri atakusaidia nyota yako kuing'arisha upya katika biashara, katika kazi, katika mahusiano. Lakini pengine una magonjwa tofauti tofauti yanakusumbua na uelewelewi, basi mtafute Dr. Imani Mandoto, atakusaidia kwa kukutibu vizuri sana. Mpigie simu namba 0763 38 18 85 au 0655 94 24 28. Leo tuko na maelezo ya makala mazuri kabisa ya nyota ya ng'ombe. Hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 21 Aprili na tarehe 20 Mei au wenye majina yaliyoanzia na herufi B, N au Z. Siku yao ya bahati ni Ijumaa. Namba yao ya bahati ni namba 6, lakini rangi yao ya bahati ni kijani. Asili yao ni udongo. Sayari yao ni Zuhura. Malaika wake anaitwa Anihel na jini anayetawala siku hii anaitwa Hagith au jina la utani anaitwa Abu Hassan. Herufi ya Ijumaa ni KH. Rangi zao ni rangi ya kijani, udongo, njano na rangi ya machungwa. Nyota hii wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi za kijani au rangi za pink au rangi za bluu ambazo hazijakoza katika nyumba zao au sehemu zao za biashara ili kuleta mvuto wa kinyota. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi, mahaba na furaha ya kujumuika na watu ni rangi za zambarau na nyekundu. Madini yao ni shaba, manukato yao ni lonzi, chungu, waridi na vanila. Mambo muhimu sasa ya kufahamu wenye nyota hii ya ng'ombe. Ubora unaohitajika kusawazisha mambo yao ni kuwa wenye uwezo wa kubadilika kwa urahisi katika maamuzi yao. Maadili yao ni uvumilivu, utiifu, ustamilivu, kuwa imara, amani na kuelewana. Matakwa yao ni maliwazo, urahisi wa vitu na mali, lakini tabia za kujiepusha nazo ni kutoshawishika au kutobadilika, kuwa mbishi, mng'ang'anizi na kuwa yakinifu. Sasa wenye nyota ya ng'ombe wanatakiwa washirikiane na kina nani? Nyota za watu ambao anaelewana nao ni nyota za mashuke na mbuzi. Nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota za simba, nge na ndoo. Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya ndoo. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya simba. Lakini nyota inayomsaidia kipesa ni nyota ya mapacha. Nyota inayomsaidia katika ubunifu ni nyota ya mashuke. Nyota bora ya mapenzi, ndoa na ushirikiano ni nyota ya nge. Nyota bora ya kujifurahisha ni nyota ya mashuke. Nyota ambazo zinamsaidia katika mambo ya kidini na kiroho ni nyota za punda na mbuzi. Kipaji cha wenye nyota ya ng'ombe. Wenye nyota hii wana kipaji kikubwa kilicho ndani ya mwili wao ambacho kinawasaidia kuelewa mambo kabla hayajatokea. Vile vile wana kipaji cha hesabu, kipaji cha kuponya na kutumia mikono. Wanaweza kuyaombea maji na kumwagia mwenye matatizo na matatizo yake yakamalizika. Tabia zao kimaumbile na kimapenzi. Ng'ombe ni watu wanaopenda, wenye nyota ya ng'ombe ni watu ambao wanapenda kujishughulisha katika shughuli nyingi, ni wakarimu na wanapenda kusaidia watu, ni wavumilivu na wenye subira katika jambo lolote wanaolifanya. Ni watu wenye malengo na wenye misimamo thabiti, wasiopenda kupindishwa na wana tabia ya ubishi na ukaidi hasa katika jambo lao wanalolitaka. Kwenye mapenzi ni waaminifu sana, lakini wanahitaji uhakika katika mapenzi na njia au mwenendo unaoeleweka. Ni wenye mahaba na mapenzi makubwa kwa wapenzi wao. Uhakika wa mapenzi ndio jambo kubwa ambalo wenye nyota hii huangalia kwanza, na baadaye penzi hilo liwe lenye hisia na mpangilio. Pamoja na hisia kali walizonazo, wao ni watu imara na wasiobadilika, hivyo kuwafanya watu wenye shauku kutokuvutiwa nao. Uaminifu ni jambo la pili ambalo wenye nyota hii wanalo, hivyo kuwafanya wao wawe watu wenye kuaminika, na hivyo inasababisha wawe wenye uvivu kupindukia. Wanachotakiwa kufanya ni kujitahidi kuwapa nafasi wapenzi wao, la sivyo watajikuta wao peke yao. Ndoa kwao ndio uamuzi mzuri kuliko kuishi na mpenzi. Sasa tuangalie nyota hii katika kazi na biashara.
Kazi na biashara zao zinakuwa za muziki, biashara zinazohusiana na chakula, hoteli, migahawa, kazi za ujenzi, kazi za mashamba, kazi za uhasibu na kazi au biashara za sanaa, hasa uchoraji na uchongaji wa vinyago. Aina ya mavazi na mitindo. Wenye nyota ya ng'ombe wavae nguo zenye mitindo mizuri iliyonakishiwa na yenye mvuto wa kimapenzi. Rangi zio za kijani au pink na rangi zilizo laini. Vitambaa viwe vya pamba vilivyochorwa au vyenye picha. Mavazi ambatana na mishipi au maua na skafu. Magonjwa yanayokuwa kwenye nyota hii ya ng'ombe inatawala shingo, koo, koromeo, kidevu na sehemu ya chini ya taya. Maradhi yao mara nyingi yanakuwa matatizo ya mvutano na misuli, hasa katika sehemu zilizotajwa. Vyakula, nchi na miji ambao wanapaswa wale wenye nyota na wanatakiwa waende wenye nyota ya ng'ombe. Wenye nyota hii ni wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo ndivyo vinavyotawaliwa na nyota yao: tufaa kwa maana apple, chaza, viazi mbatata, samaki. Ili kupata mafanikio ya kinyota, kwa wale wenye uwezo wanashauriwa aidha kuishi au kutembelea nchi au miji ifuatayo ambayo inatawaliwa na nyota hiyo. Baadhi ya nchi hizo ni Urusi, Ireland na St. Louis na kule nchini Switzerland. Madini ya ng'ombe ni shaba, lakini mafusho yao yanaitwa mustaka. Mafusho yao yako katika kama vijiwe vidogo vyenye vumbi kama jeupe na vina rangi ya kijivu, ambavyo wenye nyota hii wanatakiwa kuchoma siku yao ya Ijumaa kuanzia mida ya saa 12 hivi asubuhi mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Unaambiwa kuchoma mafusho ya nyota yako kunasaidia kusafisha nyota yako na kuongeza bahati. Kwa hayo mengine mengi na maelezo mengi unamtafuta Dr. Imani Mandoto kupitia 06 55 94 24 28 au 06 au 0763 38 18 85.